Katika makabidhiano haya ya vifaa vya ujenzi maskani Kiuyu kwa Manda leo tarehe 7 mwezi wa 11 2024. Lengo na madhumuni ya kuweka maskani hapa basi ni kuhakikisha vijana wetu wa Chama cha Mapinduzi wakaa pamoja kushaurizana, lakini pia kuhakikisha kwamba wafanye wanavyoweza kuhakikisha Chama cha Mapinduzi chaongeza ushindi. Lakini uwepo wa maskani hii hapa, imani yetu ni kwamba itawavuta na vijana wengine kutoka ngome za upinzani kuingia kwenye chama chetu cha Mapinduzi. CCM oye! Naomba nimkabidhi rasmi katibu wa siasa na uenezi. Leo tutakabidhi katibu wa siasa na uenezi, ambapo vifaa vingine vipo njiani vitaletwa: bati, nondo, saruji, kokoto na vifaa vyote ikiwemo miti, misumari. Alimradi leo hii basi watapokea vifaa kwa ajili ya ujenzi wa maskani mzima. Imani yangu kwamba vifaa hivyo watavitunza na kuhakikisha malengo tuliokusudia yafanikiwa. Asante sana.
Jambo la tatu, chama kimenituma kukutoeni shaka kwamba chama chenu chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, chini ya uongozi wa Mama Samia, muondoe shaka, tumeshashinda kwa 95%.
CCM oye!
Naposema hivi, wapinzani wetu wanapata tabu sana na wanapata dhiki ya nafsi kujiuliza chama hichi kinashindaje na kwa nini wanajiamini kwa kiwango hichi. Tunajiamini kwa sababu ahadi za Dr. Mwinyi zimetimia. Sisi wasimamizi wa ilani tunathibitisha Dr. Mwinyi ametekeleza zaidi ya 100%. Ametekeleza zaidi ya tulivyomtuma. Amekuwa muungwana sana, na muungwana huyu tuna wajibu wa kumlipa mema 2025. Jambo la tatu, chama kinampongeza sana mwakilishi wa jimbo hili, wa jimbo la Konde, Mheshimiwa Zawadi.
Mheshimiwa Zawadi oye!
Hizi ndizo kazi tulizomtuma. Hizi ndizo kazi anazotakiwa kufanya mwakilishi na mbunge wa maeneo yote, na ndizo kazi wanazofanya wawakilishi wetu na wabunge wetu mliowapa ridhaa. Na sisi Chama cha Mapinduzi tunaamini atafanya makubwa zaidi, kwa sababu moyo wake ni mzuri na dhamira ya dhati yanayo. Tena ana moyo safi sana huyu mama. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa heshima na taadhima, na kuombeni sana vijana na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tufanye kazi moja ya Chama cha Mapinduzi. Tuseme yale mema yote aliyoyafanya Dr. Mwinyi, lakini tuseme yale mema yote yanayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tukikaa kimya haitaeleweka kwamba dokta kafanya nini. Nimpongeze sana Mheshimiwa mwakilishi, na leo hii tunataka kukabidhi vifaa vya maskani hii. Ndugu zangu, hapa ndo tuthibitishe wanachama wetu, tuthibitishe imani yetu na hamu yetu ya chama katika jengo hili. Baada ya kusema hayo, niko tayari sasa kukabidhi vifaa vyote nilivyokabidhi.
Jabala, katibu mwenye dhamana ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana katika jimbo letu hili la Konde. Kwa dhati kabisa nichukue fursa hii kwa niaba ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana katika jimbo la Konde kumpongeza Mheshimiwa Zawadi Amour Nassor, mwakilishi wa jimbo letu la Konde na naibu waziri wa maji, nishati na madini, kwa kuona kwamba ipo haja kubwa kuweza kujenga maskani katika maeneo yetu yote ya jimbo la Konde. Hizi maskani kwa ujenzi wa sasa hivi zipo 7 na zimekava maeneo yote yote ya jimbo hili la Konde. Kwa dhati kabisa hili ni jambo la kihistoria Mheshimiwa Zawadi ametuwekea katika jimbo letu ambalo kuwa halijawahi kutokezea tangia jimbo hili lianzishwe. Kwa kweli sisi kama vijana tumefarijika mno, na kupitia hili kama sisi vijana tutajitolea, tutakuwa mstari wa mbele kuweza kujitolea kujenga hizi maskani hizi, na tutazitunza vile vifaa vyote ambavyo kwa vimeletwa hapa kwa ajili ya kuendeleza ujenzi huu, na tutahakikisha kwamba tutazitumia maskani hizi kwa ajili ya kubadilishana mawazo, kwa ajili ya kukijenga chama chetu cha Mapinduzi ili 2025 kuhakikisha kwamba tunaendelea kumlinda Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kura za kutosha, ili 2025 tutaendelea kumlinda Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kura za kutosha, Ili 2025 tutaendelea kuwalinda wabunge, wawakilishi pamoja na madiwani ambao watapitia chama kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo letu la Konde 2025.
Naitwa Hadija Ramadhani Matango, ni mwenyekiti wa UWT jimbo la Konde. Kwa hiyo mimi naona nimpongeze sana Mheshimiwa mwakilishi wa jimbo letu kwa kuliona hili la vijana, na pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuhamasisha majengo ya vijana, kwa sababu skuli ni majengo ya vijana, watoto wetu waendelee kusoma pazuri na endelee na maendeleo yao mazuri ya elimu. Kwa tunamshukuru pia na mama yetu Mama Samia kwa kuliona hili la kuwasimamia vijana zaidi. Ikiwa kama na mimi ni mwenyekiti wa UWT jimbo la Konde, tunalishukuru kwa hilo.
Mpaka 225, 226, 227.